Leo tunaanza tena kuwaleteni simple sentence. Simple sentence ni tofauti na simple present tense, usije ukafananisha. Hizi ni simple sentence, yani ni aina ya sentence. Aina ya sentence, nataka tu niendelee kuwaletea wale ambao wanasema Kiswahili na Kiingereza ni tofauti. Nataka niwaonyeshe kwamba Kiswahili na Kiingereza sio tofauti. Ndio maana nataka naendelea kuna nini. Simple sentence ni sentence sahili kwa wale waliosoma Kiswahili. Sentence sahili inaitwa simple sentence. Simple sentence inakuwa na kitenzi kimoja tu, inakuwa na kitenzi kikuu kimoja tu. Hiyo ndio simple sentence. Haijalishi ni past, simple past, simple future, simple present, haijalishi, ila ni simple sentence. Yaani wale wanaosikiaga wanaongea, wakisema wanaongea, unakuta mtu anaongea anaongea Kiingereza cha anaongea vizuri. Sasa hapa ndo anaongea, ndo nataka nikuonyeshe sasa huwa anaongea nini. Hii simple, yaani ni maneno mepesi, kwa njia nyingine ni lugha nyepesi. Hata wale wanaochambua Kiswahili wataona. Angalia, I go there, huwa naenda pale. I go there, huwa ninaenda pale. I go there, huwa naenda pale. Basi go ndo hii hapa, kitenzi kikuu wamilikia go hii hapa, huwa ninaenda. So unaenda, huwa unaenda. Tunakuja, you make food here, you make food here, umetengeneza chakula hapa. Huwa unatengeneza chakula hapa, huwa unatengeneza chakula hapa. Ni sentensi sahili. Sasa kwa wengine wale wanaosema ninatengeneza ni tofauti na huwa natengeneza. Sisi ambao tunafundisha hii tunaiweka kwenye simple sentence, ni kitu cha mara kwa mara. Lakini unakuja hapa unasema they brush their teeth, they brush their teeth, kwamba wao wanabrush meno yao, wao wanasugua meno yao, wao wanasugua meno yao. Lakini we swimming every day, we swimming every day, huwa tunaogelea, huwa tunaogelea, huwa tunaogelea. Lakini unakuja hapa she loves, huku usisahau kuweka s kwa sababu ni umoja hapo. She loves you so much, she loves you so much. Wewe unasema tu she loves you so much. Kwa usisahau kuweka kitenzi. Ndio maana unasema she, mtu anafikiria, unaweka kitendo. She loves you so much, huwa anakupenda, huwa anakupenda, sio anakupenda, huwa anakupenda. Lakini unakuja hapa he runs every day, he runs every, huwa anakimbia. Lakini kwa Kiingereza cha Tanzania na huko si nazo cha haraka haraka cha kukatisha, unaongea tu unakimbia, lakini kwenye kuandika lazima ufuate kanuni hizi hapa. Lakini unavyosema Juma went to the school, Juma alienda, Juma went to school, Juma alienda shuleni, Juma alienda shuleni. Kitenzi ni kimoja, lakini unasema father said yesterday, baba alisema jana, baba alisema jana. Hizi zote ndio inaitwa simple sentence. Simple sentence. Kwa hiyo mwanafunzi unataka kujifunza lugha vizuri ili uweze kuniandika vizuri, na unapoandika Kiingereza ule unaona watu waandika barua zao za maombi wanatumia hii, lakini wanatumia simple sentence. Wale ndio wanaotumia hizi kanuni hizi. Hizi kanuni wanatumia kuto kujua kwamba wanatumia sentence gani. Ukiambiwa umeandika barua, je, ulitumia sentence gani? Ulitumia compound sentence? Ulitumia simple sentence? Ulitumia complex sentence? Au ulitumia nini? Hawezi kuelewa, ila yeye anaandika kwa sababu ndo alivyofundishwa huko kwenye ngazi zake za chuo kikuu. Kwa sababu watu wa chuo kikuu ndo wengi wanakuambia, ah, mimi niliacha huko form 1. Mimi niliacha huko form 2. Mimi niliacha. Sikilizeni, education, transmutation, knowledge and skill, vipande viwili hivi, ufahamu na ujuzi peke yake. Ufahamu na ujuzi, yaani ufahamu ni hiki, ni kujua hiki ni kitabu, kitabu hiki kinatengenezwaje, ndio kinataka ujuzi. Kwa hiyo huku kufundisha hii ndio maana nasikia kuitwa mwalimu, maana yake Ujue kuchambua. So unamwona mzazi wako anaongea Kiingereza hapo, anasema, "Ah, baba nifundishe Kiingereza," atakuwa ajui, atakupoteza. Nenda kwa mwalimu mhusika ambaye anajua kuna kuongea na kuchambua. Kuongea ni tofauti na kufundisha. Ukisikia mtu anaitwa mwalimu, muogope, kwa sababu ni kwamba ana material kama ninavyolionayo mimi hapa unavyoiona. Sentence sahili. Hii ni sentence sahili. Kafungua kitabu kwenye topic ya nani? Ya aina sentence. Utaona kuna sentence sahili. Ndio hii simple sentence. Tunaenda huko. Yamaliza naishia nakuja hapa. Hii hapa. No, I need money. Unaweza kaishi kuanzia tu. No, I need money. Hapana, nahitaji pesa. No, I need money. Huwa nahitaji pesa. Mtu ambaye mkono unakuja hapa. Kuna kitu nakitafuta, ambaye hapana, nahitaji pesa. Hii hapa. Nyingine nakuja. Yes, yesterday I came here. Ndio, jana nilikuja hapa. I came badala ya come. I came here. Nilikuja jana hapa. Do you walk there? Do you walk there? Ulitembea? Ulitembea jana? Oh, no. Did you walk there? Ulitembea jana? Did you walk there? Ulitembea jana? Mtu anakuuliza. Wewe unajua jinsi utakavyojibu, lakini unajibu kwenye yes nani style ya hiyo hiyo. I opened the door. I opened the door. Nimejibia kumbe sababu hapa ni sawa kuandika. I opened the door. Nilifungua mlango jana. Nilifungua mlango jana. Na hapa I shall see there. Next, I shall see them next week. Nitawaona. Nitawaona. I shall nita see ona them wao next week, wiki ijayo. Nitawaona wiki ijayo. Yote ni simple sentence. Narudia tena, unavyoziona hizi ni simple sentence. Sijasema simple present tense. Kule ni kwenye tenses tulikotoka long time kule. Tumesoma simple nani tenses kwa sababu huwezi kutoka kwenye tenses bila kufika hapa. Tenses lazima ndo mzizi wa Kiingereza. Wewe unasoma, unakaa pale unasema mimi ninajua kuongea Kiingereza. Kuongea ndio unafuata sheria. Hauja kusikia kuna mlevi anasema mimi siwezi kuongea Kiingereza mpaka ninywe, mpaka nilewe. Nikilewa ndo naongea Kiingereza. Kwa nini? Ni kubandika matofali tu, lakini ule mfumo mzima upo. Sasa leo nawaleta wale wanaotaka kuongea Kiingereza kwa wepesi, unatumia simple sentence. Mara nyingi unaweza kukuta mwalimu wa Kiingereza hataki ajui aongee Kiingereza, ni kwa sababu hataki kukosea. Ila wewe ulijifunza funza, umekaa hapo Kenya, umekaa Marekani, unakuja naye hey, I need, hey, I take this money, unakunja ulimi ili ujue unaongea kifahari nani kama wa Marekani. Hakuna kinachotamka ni utamke, ndio hii hii hapa. Unatamka matendo haya, huwezi kuyaacha hata ulimi wako ungeweka kushoto, lazima utamke haya maneno. Ni sawa tu na mtu Kiswahili akamwambia hey, need nataka nilale. Wewe yeye unasema anajua Kiswahili sana, kumbe kakosea. Kwa hiyo kuna watu wengi nimesikia wanasifia watu wanaosema ah, yule anaongea Kiingereza cha Kimarekani. Hamna Kiingereza cha Marekani, matendo ndo haya hapa. Haya ndo matendo haya. Nikimaliza hapa nitakuja na kitu kinaitwa compound sentence. Kwa leo naishia hapa, mnayoona sentence. Lakini nataka niwaonyeshe. Mimi sio mwalimu wa tanitu. Unaona hiki history. Nafundisha mfano. Nakuja hapa. Nakuja kuwaonyesha. Wamiliki hapa. Establishment of colonialism. Uanzishaji wa kikoloni. Mimi nitakufundisha topic zake zote hizo. Tuna nani zote utakuja utasoma utazielewa. Lakini kuna wakitoka hapo unakuja kuangalia kuna kitu kinaitwa establishment of colonial control and reaction and Africa reaction, kwamba uanzishwaji wa utawala wa kikoloni na huu majibu ya Kiafrika iko hapa nayo. Kwa hiyo mimi niko kwenye kote kote, nafundisha masomo matano, somo sio somo moja. Kiswahili nafundisha, ndio maana nafundisha kwa Kiingereza. Kwa leo naishia hapa. Siku nyingine nitawaletea kitu kinaitwa compound sentence. Kwa nini ukishaongea haya unatakiwa uweke nini mbele yake? Nitakuonyesha. Leo naishia